Leo tupo nchini Urusi, sehemu ambapo mashindano ya kombe la dunia yatafanyika kwa mara ya kwanza nchini Urusi, na leo tupo sehemu ya moja ya mji utakaofanyika mashindano haya, mji unaoitwa St. Petersburg. Na hapa nilipo nipo eneo la karibu kabisa la kiwanja cha Zenith Arena ambapo mashindano yatakayofanyika mashindano haya. Na hapa sehemu niliposimama ni sehemu ya kituo cha usafiri wa chini, yani usafiri wa treni wa njia ya chini, wenyewe wanakiita Ristovsky Metro. Upande wa pili ndipo ambapo kiwanja kilipo ambacho cha kwenda kufanyikia mashindano haya ambayo kinaitwa Zenith Arena. Hii tukitoka hapa tutaelekea katika eneo hilo la kiwanja panapofanyikia mashindano haya. Unaouona nyuma yangu ni uwanja wa Zenith Arena, ndio uwanja ambayo mashindano ya kombe la dunia mwaka huu kwa mjini St. Petersburg yatafanyika hapa. Uwanja huu umejengwa mwezi wa 6 mwaka jana, yani nikimaanisha mwezi wa 6 mwaka 2017, uwanja huu ulikuwa umeshakamilika kwa ajili ya mashindano ya kombe la dunia hayo. Uwanja huu unachukua takriban watu 56,000 mpaka 68,000. Uwanja huu umejengwa kwa hela za Kirusi 43,000 bilioni, ni sawasawa na bilioni 6 kwa hela za Kimarekani. Uwanja huu ndio uwanja ambao itachezwa mechi za hatua ya makundi, nane bora na nusu fainali. Mechi za hatua za makundi zitakazochezwa kwa uwanja huu ni mechi ya timu ya taifa nchini Misri itacheza na timu ya taifa nchini Urusi, bila kusahau mechi ya taifa timu ya taifa Costa Rica itacheza na timu ya taifa ya Brazil, na timu ya taifa Nigeria itacheza na timu ya taifa Argentina, na timu ya taifa ya Morocco itacheza na timu ya taifa ya Iran. Mechi zote zitafanyikia katika uwanja huu, na ikumbukwe katika mji huu pia ndipo ambazo timu ya taifa ya Uingereza itakuja kuwepo katika mji huu, timu ya taifa ya Costa Rica itakupatikana katika mji huu, na timu ya taifa ya Korea pia itapatikana katika mji huu, bila kusahau timu ya taifa ya Costa Rica pia na yenyewe itapatikana katika mji huu. Hizi timu kambi zake zitapatikana katika mji wa St. Petersburg.